Hello, habarini za saizi, karibuni tena katika chaneli yetu. Habari za siku nyingi kidogo, natumaini wote wazima, na poleni kwa wale ambao janga limewakuta. Tunajua hili ni janga la wote, janga la dunia nzima, hili la corona COVID-19. Jamani, si mbaya tukisaidiana kuleta tiba ama kinga ama njia za kuimarisha kinga ya mwili wako, kwa sababu kinga ya mwili wako ikiwa juu inakuwa inasaidia sana kuepukana na magonjwa kama hayo. Nadhani mnaelewa corona inakuwa inashambulia sana kwa wenye kinga hafifu. Sasa nimekuletea leo hii njia ambayo ni bab kubwa, itaimarisha kinga yako, itaboost immunity system yako, na ukiitumia kwa muda mrefu, yani ikawa ndio rafiki yako kila siku, wewe hata kama ukutane na kirusi, kirusi kitagonga mwamba, kitarudi kikotoka. Kwa hiyo si mbaya ukaitilia mkazo kabisa tiba hii. Haya, tusipoteze muda, twende tukaone jinsi gani ya kuandaa kinga yetu. Haya, kwa we mgeni, karibu, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele. Vile vile kwa maoni ama shida binafsi, karibu WhatsApp. WhatsApp unapokea shida binafsi ama kununua bidhaa. Haya, twende tukaone.
Vitu tulivyo navyo ni vingi sana. Hivi hapa full package. Sasa tukianza, tuanze na kimoja kimoja ili tuelewe nini tunatumia na kwa nini, sio tu ili mradi unatumia kama kawaida yetu. Haya, tunaanza na apple. Tunapenda kutumia apple la kijani. Kwa sababu gani? Apple lina wingi. Apple ni kirutubisho, vile vile ni nzuri kwa ulinzi wa moyo, inakukinga na kisukari, yani diabetes, na vile vile inapambana na asthma. Asthma tunaona inakuwa inatoka kwenye mapafu, na kama tujuavyo virus inaenda inapigana sana na mapafu. Kwa hiyo ikiwemo hii kitu kwenye mchanganyiko wako, lazima itaenda kufukuza magonjwa na kukupa ulinzi hasa kwenye mapafu yako. Kwa hiyo kama una tatizo lolote la asthma, kwa sababu kama tunavyojua ukiwa na virus, cha kwanza unaenda ina cover kwenye mapafu ili usipumue vizuri, lakini hii inaenda inafukuza na inakulinda kwenye mapafu. Kwa hiyo ni nzuri pia kwa immunity system yako na inaongeza ulinzi. Haya, katika apple tutalikatakata. Kitu cha pili tutakuwa na beetroot. Beetroot ndio hili hapa tunda. Kama tunavyojua ina vitamini C, hii beetroot ni chanzo kizuri cha vitamini C, inaongeza damu na vile vile ina antioxidant ambayo inaenda kuboost kiwango cha kinga ya mwili wako. Vile vile inaenda kulinda seli za mwili wako, inamaanisha seli za kinga ya mwili. Hapa tunaongelea jinsi gani ya kupambana na kirusi, si ndio? Kwa hiyo kinga yako ikiwa madhubuti, kila kitu kinaenda poa. Kwa hiyo hii inaenda inaimarisha kinga ya mwili wako, vile vile ina support collagen na inazalisha collagen kwenye mwili wako. Vile vile licha ya kusupport collagen na kuwa na vitamini C, ina vitamini B9 na potassium, iron na manganese, kwa sababu hivi vyote vinahitajika katika kuboost immunity system yako na vile vile kuweka sawa kinga ya mwili wako. Itakuongeza damu, itakupa vitamini C. Kama unavyojua ukunywa vitamini C, vitamini C vyote viko humu. Unaona? Kwa hiyo ni nzuri sana. Haya, kitu cha tatu tutakuwa na carrot.
Ina antioxidant ambayo husaidia kupambana na seli zilizoharibiwa. Vitamini C iliyomo kwenye karoti huongeza kinga ya mwili na kukusaidia kupambana na mafua na baridi. Kumbuka ukiwa na virus kwenye mwili wako lazima itaenda ikishaanza kuleta madhara, itaenda itakuletea mafua makali na kubana kifua, sijui hivyo, dalili zote tunazijua. Kwa hiyo hii inaenda kupambana sana vizuri, kuongeza kinga ya mwili na kukusaidia usipate mafua wala baridi. Haya, kitu cha ngapi? Cha tatu hapo. Kitu cha nne tutakuwa na ginger. Ginger ama tangawizi. Tangawizi ina antibacteria ambayo inasaidia kuboost kinga ya mwili wako. Vile vile inaenda inaongeza joto kwenye mwili wako, inasafisha mwili wako, vile vile inaongeza kinga. Kwa hiyo tangawizi inapoingia kwenye mwili wako, unajua kabisa kwamba lazima mwili wako uchemke. Immunity system yako inakuwa hot, kwa hiyo inaweza kupambana na virusi kirahisi. Namaanisha sio kitu kimoja tu, ukichanganya na vitu vyote hivi ndio unapata faida zote nilizokutajia. Kitu cha tano tutakuwa na mint. Hii ni minti ama kwa Kiswahili wanaita mnanaa. Wanaita mnanaa. Hii ina wingi wa virutubisho vingi tofauti tofauti ikiwemo fiber, vitamin A, iron, manganizi ambayo huboost na kuongeza kinga na ulinzi katika mwili wako. Pia ina antioxidant ambayo inaenda itapambana na ulinzi wa mapafu pamoja na nini? Pamoja na figo. Yaani inaenda inaweka ulinzi katika sehemu zote ambazo virus ikiingia ina target. Kwa hiyo ulinzi wako ukiwa mkubwa, kwa hiyo inakuwa na uwezo, mwili wako unakuwa na uwezo wa kuvisukuma vile virusi vikapotea hata bila wewe mwenyewe kuwa na dalili yoyote. Tutakuwa na cayenne pepper. Kwa nini tutakuwa tunachagua cayenne pepper? Cayenne pepper ni nzuri sana kwa sababu iko hot, cha kwanza. Cha pili, inaenda ina boost immunity system yako. Inapo boost immunity system yako inamaanisha kwamba inapasha mwili wako unakuwa na joto. Kwa hiyo kama unavyoelewa historia ya virus ikiingia kwenye mwili wako, haipendi kukaa sehemu yenye joto, inapenda sehemu yenye baridi. Kwa hiyo inapokuwa ni moto lazima inaenda inaifukuza. Vile vile inaenda inaongeza kinga ya mwili wako, inaondoa mafua, vile vile inaondoa baridi kwenye matatizo ya baridi na kukulinda, yani kuongeza kinga ya mwili wako, yani kuboost immunity system yako. Kwa hiyo ni nzuri sana katika mchanganyiko wetu. Hivyo hata kama ulikuwa na dalili, hasasa wale ambao wanapoteza harufu, kwamba hasikii harufu na vitu na yani dalili zote ambazo unazijua ni za virus. Unajua unaweza kuwa na dalili bila wewe kujijua, ila dalili mojawapo naona ni ipo kwa wengi ni kupoteza testi ya harufu. Kwa hiyo ukitumia mchanganyiko huu hapa, nakwambia ndani ya masaa 24 lazima kila kitu kitafunguka, kwa sababu vitu vilivyoko hapa ni very powerful. Kitu cha mwisho takuwa na spirulina. Wengi tunaijua spirulina. Spirulina ina kazi nyingi sana, ina kazi nyingi sana. Kikubwa ninachotaka kukwambia spirulina, kwa nini inakuwa inajigawa kwenye mambo mengi. Spirulina ina kazi kubwa ya ina chlorophyll. Chlorophyll kazi yake kubwa ni ku detox mwili wako, kuondoa uchafu katika mwili wako na kuimarisha kinga za mwili. Kwa hiyo inapoenda kutoa uchafu ambao hauhitajiki kwenye mwili wako, it means inaenda ina boost immunity system yako, ina boost kinga ya mwili wako, inaongeza kinga ya mwili wako, inakuwa imara na ufanyaji wa kazi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa katika matumizi haya ikakusaidia mambo mengi sana. Spirulina ina kazi nyingi sana, inaondoa magonjwa mengi sana, inaondoa kisukari. Nishawahi kuyataja, nishawahi kutaja magonjwa ambayo inaambatana nayo na Safisha mwili wako pamoja na kusafisha damu. Vile vile figo inaenda kulinda, na kama hata kama kuna mgonjwa wa figo au kisukari anaenda kupona. Kwa hiyo mchanganyiko huu hapa sio wa kukosa nyumbani kwako. Twende tukaangalie jinsi gani tunauandaa na kuutengeneza. Haya, beetroot na nitamenya, nitatoa maganda, pamoja na karoti nitatoa maganda, pamoja na ginger nitatoa maganda, nitarudi. Haya, nimesha chop vipande vidogo vidogo, na chukua blender, naweka kwenye blender vyote. Kinywaji hichi ni kizuri kwa mtu yoyote, kuanzia mtoto mpaka mtu mzima, kuanzia mama mjamzito mpaka mnyonyeshaji. Hakina tatizo lolote kinywaji hichi. Na kinachofuata utachukua minti. Minti utazisafisha, minti ambazo ni mnanaa utazisafisha, utatoa matawi. Hapo utauliza kwamba utachukua kiasi gani? Ni kiasi cha mkono mmoja ndio utachukua. Kwa hiyo utatoa majani, utaweka humu. Kuna maswali mengine ambayo huwa mnauliza, kwa kweli mtu anakosa jibu. Mtu anauliza nikiwa sina blender nifanyeje? Jamani, kuna vitu vingine kama huna blender kanunue blender, kwa sababu ndio kazi ya blender. Huwezi kureplace blender na kitu kingine, au huwezi kureplace kinu na blender. Ndio maana ikawekwa blender ya kusagia juisi. Kwa hiyo kama huna, nunua. Hii kitu jamani ni serious, tusilete yani tusipuuzie, kwa sababu taifa sio taifa tu, dunia nzima inalia kutokana na hili janga. Kwa hiyo inapotokea vitu kama hivi hapa tusipuuze, bali tutafute. Utauliza vinapatikana wapi vitu? Mnanaa unapatikana sokoni, vitu vyote vinapatikana sokoni. Vitu vyote vinapatikana sokoni. Haya, kila kitu nimeweka humu. Maji utaweka vikombe 5. Mimi kwa sababu blender yangu ina kipimo hapa cha vikombe, kwa hiyo hata kama nikimimina inaonekana. Nitaweka pima vikombe 5. Mimi tayari ina vipimo hapa, kwa hiyo na mimina inaonyesha kwamba ni vikombe vingapi nimeshaweka. Haya, utafunika na saga, naenda kusaga Haya, na juisi yetu iko tayari, nimeshaisaga vizuri. Kwa hiyo kinachofuata hapa, sorry, kinachofuata hapa utaichuja. Kinachofuata hapa utaichuja. Naichuja vizuri. Haya, ukishachuja, haya, juisi ndio hii hapa kama unavyoiona. Kwa
Kumbuka mimi nilisaga, niliweka vipimo vijiko vitatu. Juisi ndio hii. Haya, tulibakiza hii spirulina na tukabakiza na cayenne pepper. Kwa hiyo spirulina utaweka vijiko viwili vya spirulina. Spirulina vijiko viwili. Alafu cayenne pepper utaweka kijiko kidogo kimoja. Kumbuka hivi ni vikombe vitatu. Kwa hiyo naweka kijiko kimoja. Unaona? Kwa hiyo koroga vizuri kabisa. Koroga vizuri. Spirulina ina tabia kuwa inaganda kwenye maji. Unahakikisha umekoroga vizuri. Haya, juisi yetu ndio hii hapa, iko tayari kwa matumizi. Asubuhi unaweza ukanywa kabla ya kula kitu chochote, ukanywa glasi moja. Alafu na jioni kabla ya kulala ukanywa glasi moja. Unaona? Testi yake ni nzuri kwa sababu kuna pilipili iko kwa mbali, kuna ginger kwa mbali. Wow, iko vizuri sana. Kwa hiyo asubuhi unakunywa kimoja, glasi moja. Jioni unakunywa glasi moja, na kuhakikishia ndani ya wiki moja utakuwa sio wewe tena. Yaani hauta remain the same. Lazima utaona mabadiliko. Kama ulikuwa unasumbuliwa na magonjwa fulani fulani, lazima utaona mabadiliko kabisa. Mchanganyiko huu unaweza ukatengeneza hata wa wiki nzima, ili mradi tu hifadhi kwenye friji, unakuwa unamimina unakunywa. Haya jamani, asanteni kwa kunifuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele. Namba yangu ya simu kwa mtu ambaye anataka bidhaa iko hapo, na vile vile kwa mtu kwa maoni ama swali lolote comment hapo chini nitakujibu. Ukinifuata WhatsApp, make sure cha kwanza umesubscribe na cha pili umenifuata kwa ajili ya biashara. Namaanisha umekosa kitu ulipo wewe, labda unahitaji kutoka kwangu, lakini sio kunifuata WhatsApp kwanza kuniuliza lile somo ulifundisha niweke vijiko vingapi, na wakati nimeuliza nimeeleza kila kitu hapa, na vile vile nikatoa option unaweza uka comment pale chini ukajibiwa pia. Ndio maana ya comment pale chini ni kuwasiliana pale chini. Unapo comment hapo chini ina maana unajibiwa. Either hata kama nisipokujibu mimi atakujibu aliyeelewa. Lakini ukija WhatsApp kama ukijua kabisa unakuja kwa ajili ya biashara. Sawa wapenzi, eh? Haya, tusije tukaonana wabaya kwamba namfuata WhatsApp namuuliza hanijibu. Yule somo, kumbuka nikiachia somo leo, labda kuna somo ambalo nimeachia mwaka ulioisha, afu mtu anakuja WhatsApp anakuuliza lile somo mbona pale ile ya mwisho uliweka nini?
Nakuwa na sana mimi napata wakati mgumu, inabidi nirudi tena kwenye somo nikaliangalie mpaka mwisho ndo nije nikujibu. Sasa uone kwamba ni usumbufu. Ndio maana nikatoa sehemu ya comment imewekwa pale option ya comment kwamba uta comment, unauliza chochote ama unatoa ushauri ama unaongeza chochote ambacho wewe unakijua. Haya, njia hizi na njia nyingine nyingi zitakujia, jinsi gani ya kuboost mwili wako, jinsi gani ya kuongeza kinga ya mwili wako. Asanteni.